Sebuleni mapema asubuhi. Anajiandaa kwenda kazini. Anavaa soksi.
Kwa mbali inasikika milio ya jogoo. Mama Lemi.
Anaingia kutoka jikoni.
Lemi bado hajaamka.
Ni mapema sana Baba Lemi.
Mapema gani? Sisi hatukuwa hivyo. Mapema ina Sudi. Akija kuamka kukisha kupambauka atakuta wenziwe wameenda naye. Kumbuka afikaye kisimani mapema hunywa maji maenge.
Lakini kitoto chenyewe hiki bado kidogo. Kikijanjaruka hakitakuwa na budi ila kurauka. Hivi alivyo hata hajui maana ya Sudi mume wangu.
Haya, mdekeze upendavyo.
Wala simdekezi.
Ipo siku atakuja kutambua kuwa samaki hukunjwa angali mbichi. Kimya. Masomo yake vipi?
Hakufanya vibaya katika mtihani uliopita.
Kwa maana gani?
Ana alama nzuri kuliko mtihani ule mwingine.
Alishika nafasi gani?
Ya 20.
Ya 20?
Naam.
Alafu unadiriki kusema eti alifanya vizuri?
Ndiyo. Alama.
Amekasirika. Eti alama, my foot, kimya. Eti ameshuka nafasi darasani lakini akapandisha alama.
Alama
Ndizo muhimu. Afadhali angepunguza alama akapanda nafasi darasani.
Lakini
Anamkatiza. Hamna cha lakini. Nimechoshwa na hizo hadithi za alama kupanda. Sizitaki tena mimi. Wewe hutaki kuona kama mwanao anazidi kupitwa na wenziwe. Kila tukilizungumzia hili unatokea hadithi za alama. Heri zipotelee pote. Huyu sasa ashakuwa kumbukumbu wa kutupwa, wala huoni kuwa mchele umeingia mchanga.
Poa moja Baba Lemi. Mimi ninaona mtoto amejitahidi kwa kuboresha alama japo kweli hakushika nafasi nzuri kama awali. Juu ya yote, mtoto anaendesha mambo yake kwa utu na adabu. Mara ngapi ametuzwa kwa kuwa mweledi? Sisi tunajaribu kadiri ya uwezo wetu, lakini Mungu naye hutoa kwa kiasi.
Kila tukizungumzia suala hili zito unarudi pale pale. Sasa umemalizia kulia unyonge.
Ndiyo inifae nini? Mimi mwenyewe sikuwa mnyonge. Ninajua maana ya bidii, lakini vile vile ninajua kuwa bidii pekee haitoshi.
Anainuka. Haya, mimi ninaondoka sasa.
Umekunywa chai?
Nilipata kiamsha kinywa kitambo. Ninataka niwahi kabla ya msongamano. Kazi imekuwa nyingi afisini.
Ninajua hiki kipindi kigumu. Mashirika yanapunguza wafanyakazi vingali kazi ni ile ile. Kwao bora punda avute mzigo ufike.
Tumekuwa chambo siku nyingi sasa.
Baba Lemi, kuna jambo ninataka kukupasha. Mama hana hali. Unavyojua mama yuko mjini. Ninaomba tumpigie Bondo aende akaangaliwe na madaktari vizuri.
Neema, nilikwisha kukuambia mizigo yangu ya majukumu ni mingi.
Ninajua, lakini ujuavyo maradhi hayafai kuwekwa. Itakuwa ni kuyafuga na madhara yake yatakuwa yanaongezeka.
Hema, unafahamu vizuri kuwa nimechukua mkopo wa benki kujengea nyumba hii. Mkopo huu haunipi amani, ninahangaika kuulipa. Wewe mwenyewe ulikazana kwamba Mina aende boarding school, tena shule ya gharama. Pesa nyingine ninatoa wapi?
Ndugu, mtoto wa kwanza anafaa kusomea shule ambayo inatia matumaini. Fahari iliyoje mtoto kusomea shule ambayo haikupi wasiwasi.
Mimi wajibu wangu kwenu nimeutimiza. Je, sinunui chakula?
Unanunua bila shaka.
Mavazi?
Unayo.
Si hivi majuzi nimekununulia gari?
Naam.
Hema, mbona mchache wa fadhila? Mimi nilikwisha kukueleza kuwa mzigo wa familia yangu unatosha kunishughulisha. Wenyewe hivi wananilisha. Zaidi ya hapo mwenzio siwezi. Ningependa kusaidia lakini siwezi.
Jamani.
Wangaza, wewe sema yako na kuazima, lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyopangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazozipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala kazi. Tangu hapo nimekupa itifaki kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba nyufa. Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi, unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi naelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta ukihitaji, maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomesha Asma mpaka akapata digrii yake baada
Yao ya milango.
Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuo. Kwa bahati nzuri masomo yamemshika akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo ya ng'ambo. Katika hayo yote mimi nimejitahidi. Ingekuwa furaha iliyoje kama mimi vilevile ungenielewa.
Haya, yote yameeleweka.
Safi basi. Kimya. Mimi nilikwisha kukueleza tangu hapo mipaka ya mahusiano yetu. Wewe unafahamu fika. Katika nyumba hii siwezi kukaa na wazazi wako au wangu. Itakuwa laana hiyo. Hema, mila na desturi zetu zina mahali pake. Hata mama ana kimya. Hata wazazi wangu walipokuwa hai hawakuwahi kuja
kuishi kwangu.
Ni kwa sababu wewe ni kikandamiza. Safari zao ziliishia kwa ukubwa wako. Unasahau kuwa mimi pia nilikuwa kwako na safari zangu zikaishia kwangu.
Nawe umesahau kuwa huyo mkubwa wangu
Amesemaye ana chumba cha wageni mbali
na nyumba yake. Hata wazee wangu bado wangekuwa hai, wasingeridhia kuja kulala hapa kwangu. Ndiyo mafundisho ya mila zetu.
Bunju,
Mila gani hizo? Hazina thamani wala nafasi tena katika dunia ya leo.
Wapo wazazi wanaoishi na watoto wao nyumba moja, tena ndogo tu. Bunju.
Hata tukajadili hili siku nzima, maneno haya
hayatatumikia.
Heri niwahi.
Kwa sauti ya kukata tamaa. Haya, Bunju anaondoka. Anainuka na kuipigia hadhira. Wakati mwingine maisha haya hunifanya kujisikia kama abiria kwenye gari liendalo kwa kasi. Unatamani dereva apunguze mwendo, lakini unakumbuka kuwa safari bado ni ndefu na hutaki kufika ukiwa umechelewa. Basi unatulia japo ndani una wasiwasi. Hutulii, lakini huwezi kushuka maana safari itaganda. Kwa hivyo, unajitahidi tena, japo wakati mwingine unajikuta umetamaniwa na uchovu, shaka na tamaa. Kimya. Amejitahidi kweli japo sijui kama ananielewa tena kama zamani. Kimya.
Mama,
Mamangu mzazi ananihitaji kipindi hiki cha lala salama. Ni msaliti kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ameingiwa na huzuni nyingi. Anashika tamaa huku anakaza macho yake kwenye sehemu moja ya ukuta.
Ma.
Anazinduka kutoka kwenye mawazo yake. Leni mwanangu, kumbe umeamka.
Nimeamka ma.
Umelalaje?
Vizuri.
Hivyo ni vizuri.
Wewe je?
Vizuri mwanangu.
Ma, mbona huna raha? Nani amekukosea?
Anamchukua na kumkumbatia. Hakuna kitu.
Niambie tu.
Hakuna chochote kibaya. Jana nilifanya kazi nyingi. Nimechoka tu.
Walikuja watu wengi afisini.
Naam, wateja wetu ni wengi.
Wanakuja kununua kompyuta.
Ndiyo, wanakuja kununua kompyuta.
Kwa nini wote wanakuja kukuchosha?
Anafikiri. Hawaji kunichosha. Wanakuja kwetu kwa sababu kampuni yetu ndiyo nzuri zaidi.
Oh, kwa hivyo.
Haya mwanangu, hayatoshi. Maswali yako ninajua hayaishi. Sasa twende ujiandae kwenda skuli. Neema na Leni